Mheshimiwa, naomba wanipigie makofi ninywe maji kidogo. Kila kazi ina marupurupu yake mkuu. Mkuu, watu wameambiwa wasichanganye mazao. Huyu mtu amelima pamba, amechanganya mazao. Nimechukua majina haya nimepeleka kwa mwenyekiti. Mwenyekiti, hao watu pamoja na mtendaji wako wa kijiji wamechanganya mazao. Nikaenda karudi nikakuta hawakuchukua hatua. Nitakachofanya ni kuchukua majina yake na jina la mwenyekiti na mtendaji wake naliweka ndani, napanda kwenye kata. Nakuja hapa kwenye kata namwambia huyu tumemwambia achukue hatua. Nikija kucheki nikakuta hakufanya hivyo. Nachukua jina la mtendaji wa kata nachanganya na la diwani kapa, nakwenda tarafa, napanda hapa. Nikifika hapa nikikuta hakuchukua hatua, nachukua jina la afisa tarafa ambaye anawajibika kwako na anawajibika katika halmashauri, kwa maana mkurugenzi mtendaji, napeleka majina yake kwa mkuu wa wilaya hawa hapa. Baada ya hapo nikakuta mkuu wa wilaya naye hakuchukua hatua na hakufanya kitu chochote. Nachukua jina lake na la dasi nachanganya humo ndani, naelekea kwa mkuu wa mkoa, naleta majina mkuu, hawa waliambiwa chukua hatua, hawakuchukua hatua. Sasa shida itakuwa sasa nikikuta na mkuu wa mkoa hakuchukua, namaliza nasema waziri, elekea kwa mama huko huko sifiki. Mkuu, sio na wasiwasi, hiyo inaitwa rusha roho. Habari imekwisha. Kwa hiyo uchungaji wangu mimi ni kuchongea bila kubambikiza, ndicho nitakachofanya na nitasimama katika nafasi. Na the way I know you, nikikuletea majina hao watu najua kwamba utawachukulia hatua. Huko cha kwako hiyo najua hakifiki huko, ni kwamba tu nilitaka kuweka kimuhemuhe kafika hapa. Ujumbe wangu ni ule ule niliopata katika hiyo safari. Mkuu, fikirini tofauti. La kwanza. Pili, fikirini kwa usahihi. Tatu, fikirini kwa kuangalia mbele. Mtapata